Mkuu wa wilaya ya Dodoma Christina Mdeme amewataka wataalamu wa hali ya hewa kushirikiana na watendaji wa serikali kuhakikisha kuwa jamii inaeleweshwa juu ya madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mdeme amesema hayo wakati akifungua warsha ya mabadiliko ya hali ya hewa kwenye mipango ya kilimo iliyoandaliwa na Kituo cha Tafiti na Matumizi ya Hali ya Hewa mjini Dodoma. Tupate taarifa zaidi.
Kilio cha muda mrefu cha upungufu wa chakula katika ukanda wa kati ikiwemo wilaya ya Dodoma unaosababishwa na hali ya kijiografia unaelekea kupata ufumbuzi baada ya tafiti na matumizi ya hali ya hewa kuja na matokeo ya tafiti walizofanya. Hapa baadhi ya watafiti wa mabadiliko ya tabia nchi na maafisa ugani wa kata ya Hombolo mkoani Dodoma wakiwa katika warsha ya kupanua na uelewa juu ya mabadiliko ya tabia nchi ili kuepukana na athari zake kwa jamii. Akifungua warsha hiyo, mkuu wa wilaya ya Dodoma Christina Mdeme anatumia fursa hiyo kuwataka wataalamu wa hali ya hewa kushirikiana na watendaji kutoa taarifa kwa wananchi ili kuondokana na tatizo la njaa.
Ni jukumu letu kama viongozi sisi na ninyi wataalamu, maafisa ugani, maafisa maendeleo ya jamii, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, kushirikiana na jamii yetu kuangalia ni kwa namna gani tutakabiliana na changamoto hizi za mabadiliko ya tabia ya nchi na jinsi gani tutajiweka imara kuhakikisha kwamba wilaya yetu ya Dodoma haiathiriki na uhaba na upatikanaji wa chakula.
Mkurugenzi wa miundombinu na huduma za ufundi wa mamlaka ya hali ya hewa Dr. Pasco Haniaha anasema kuwa utafiti huo unalenga kuunga mkono juhudi za serikali za kuipeleka nchi katika uchumi wa viwanda kwa kutoa taarifa sahihi.
Serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuipeleka Tanzania katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Sasa sisi kama mamlaka ya hali ya hewa tulijiuliza kwamba tunaweza tukachangia vipi katika mwenendo huu wa kuelekea katika uchumi wa kati wa uchumi wa viwanda.
Isa Mdashi ni afisa kilimo kata ya Hombolo. Yeye anawataka wananchi kupokea taarifa za mabadiliko ya tabia nchi na kuachana na kilimo cha mazoea.
Ninaomba sana wajitahidi sana kupokea mabadiliko, wapende kujifunza na kuweza kupokea mabadiliko, waachane na kilimo cha mazoea. Ni hatari sana kutumia kilimo cha mazoea kwamba sisi kazi yetu ni kulima hii tunalimaga hivi. Mavuno ya msimu ndio maandalizi ya msimu unaofuata. Wakati huo huo, yale matokeo ya nyuma uliyoyapata, kama ni mazuri sababu ni nini, kama ni mabaya sababu ni nini, ili uende kuingia kwenye msimu unaofuata. Kwa hiyo jukumu wakulima wapokee mabadiliko nguvu sana kwa maafisa ugani. Na nashukuru sana maafisa ugani wa manispaa ya Dodoma walio wengi wako katika vituo vyao vya kazi.
Kutoka